Kwa hivyo Alwi tulipozungumza tukasema there was need. Kwa hivyo wito huu ambao mimi nataka kutoa leo wa amani ni kusema elections zinakuja na zitaenda, lakini ujirani na undugu utaendelea kubaki pale pale. Watu wa Jomvu tuendelee kuweka amani na vile vile kuona kuwa tusigonganishwe kwenye mambo ya kisiasa. Siasa itakuja na itaenda vile vile. Vijana wangu nawapatia hongera kwa kuwa na amani na kusema kuwa vile walivyoishi siku zote wasitumiwe na wanasiasa ambao hawana agendas, wasitumiwe na watu ambao watakuja kutaka kuambia kwa wao hata wajaribu kufanya fujo kwa njia moja ama nyingine. Na mimi nataka kusema mimi mwenyewe nitaweka amani na competitors wangu wote. Mimi nataka kusema huu ndio wakati wa kuweka amani, kwa sababu at the end of the day tunataka kuwahudumikia hawa watu wetu. Tukiwasumbua kwa utovu wa amani hawa watu wetu, tutakuja ongoza nani baada ya watoto wetu kuvunjika miguu na kuvunjika mikono na kuleta maafa? Tutaongoza nani jameni? Mimi Badi nasema no to violence, na mimi Badi nasema yes to peace in Jomvu constituency. Kwa hivyo tutaendelea kuweka amani sote tukiwa tuko pamoja.
Kwa sasa tuko na amani. Mheshimiwa ameweza kutujengea police station katika kila eneo na tunajivunia kuwa tuko tayari kulinda hii election inakuja na pia kulinda wananchi wa hii eneo ya Jomvu. Na nina uhakika ile mikakati ameweka na ile tumeweka yote, tukishirikiana tutaweza kuwa na election ambayo itakuwa ni ya amani.
Kwa hivyo Alwi tulipozungumza tukasema there was need.